Time nyingine poa ya kusanuka na updates kupitia Wasafi News. Mimi naitwa Philbert, big shout out kwa my producer Sammy Grashan. Leo nitakuletea matukio matano ambayo hakuna mtu ambaye ameweza kupata majibu yake. Hivi umewahi kuota tukio fulani alafu likatokea kweli baadaye? Au umewahi kusikia kuwa kuna watu ambao huwa wanasafiri kwenye muda, time travelers? Duniani kuna mambo mengi ya ajabu ambayo hayaelezeki, mambo ambayo dunia haijawahi kupata majibu yake hadi leo, bali zimebaki kuibuka nadharia mbalimbali tu kuhusiana na matukio hayo. Chukua time yako fupi na leo tumekuwekea matukio matano ambayo hayaelezeki hadi leo. Tukio la kwanza linamhusu Jennifer Lawrence. Kama ni mpenzi wa filamu basi hili jina sio geni kwako. Jennifer Lawrence, mwigizaji wa Marekani ambaye amechukuliwa maarufu na utajiri mkubwa kupitia filamu za Hunger Games. Lakini pia kuna bidada anaitwa Zubaida Thaurat. Inaaminika kuwa huyu ni Jennifer Lawrence kwenye maisha ya awali. Yaani aliishi kama Zubaida Thaurat, baadaye akaja akazaliwa tena kama Jennifer Lawrence. Hii ni nadharia tu, lakini ukiwatazama wote kwa pamoja basi unaweza kudhani ni mtu mmoja na mfanano wao sio kwenye sura tu, hadi kwenye kazi zao. Zubaida Thaurat ni mwigizaji wa zamani wa nchini Misri. Tukio la pili ambalo duniani mpaka leo limekosa majibu ni mfanano wa Abraham Lincoln na John Kennedy. Kitu kingine ambacho hadi leo hakielezeki ni mfanano wa marais wawili, rais wa 16 wa Marekani Abraham Lincoln na rais wa 35 wa Marekani John Kennedy. Wote waliuawa kwa kupigwa risasi nyuma ya kichwa siku ya Ijumaa, na ilikuwa kabla ya sherehe fulani. Lincoln aliuawa kabla ya sherehe za Pasaka April 1865, wakati Kennedy aliuawa kabla ya sherehe za Thanksgiving Novemba 1963, na wote walikufa siku ya Ijumaa. Pia majina yao wote yana herufi 7. Abraham Lincoln alichaguliwa kuwa rais wa Marekani mwaka 1860, huku John Kennedy alichaguliwa kuwa rais wa Marekani mwaka 1960, yaani waliachiana gap la miaka 100 kamili. Kingine, wote walikuwa na watoto wanne. Tukio la tatu ni historia ya ndugu wasio na bahati. Julai mwaka 1975, Erskine Lawrence Ebin, kijana wa miaka 17 alikuwa anaishi kwenye visiwa vya Bermuda, alipoteza maisha baada ya kupata ajali ya kugongwa na taxi wakati akiendesha pikipiki yake. Kitu ambacho hakina majibu hadi leo ni kwamba mwaka uliopita kabla ya siku hiyo ya tukio, ilikuwa Julai, kaka yake pia alipoteza maisha yake baada ya kugongwa na taxi wakati akiendesha pikipiki ile ile ambayo baadaye alikuja kupata nayo ajali. Pia ile taxi ambayo ilimgonga kaka yake ndiyo hiyo hiyo iliyomgonga na ilikuwa inaendeshwa na dereva yule yule ambaye alikuwa amebeba abiria yule yule. Hii inaitwaje? Tukio la nne ni utabiri wa Rais Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Watengenezaji wa TV show maarufu ya katuni Marekani, The Simpsons, miaka 16 iliyopita ilionyesha episode moja ambayo ilitabiri Rais Trump kuja kuwa rais wa Marekani. Kwenye hiyo episode alipewa jina la Bart to the Future and in It, ambayo inamuonyesha Trump kama rais wa Marekani. Kama haitoshi, picha walizozionyesha zinafanana vile vile na matukio ya Trump wakati wa kampeni zake za urais. TV show hiyo ambayo imeanza kuonyeshwa miaka 30 iliyopita imewahi kutabiri pia performance ya Lady Gaga kwenye halftime za Super Bowl, mlipuko wa magonjwa ya Ebola, tukio la kigaidi la 911 hadi kuja kwa smartphones, mfanano wa Enzo Ferrari na Mesut Ozil. Kitu kingine ambacho kina maswali ni mfanano wa Enzo Ferrari Del Piero, mwanzilishi wa kampuni inayotengeneza magari ya kifahari aina ya Ferrari, na Mesut Ozil ambaye ni nyota wa mpira wa miguu kutoka timu ya taifa ya Ujerumani na klabu ya Arsenal. Ukitazama picha za hawa watu wawili hawana tofauti hata kidogo. Enzo Ferrari alizaliwa mwaka 1898 na kufariki mwaka 1988, mwaka ambao alizaliwa pacha wake Mesut Ozil. Big shout out to my producer Sammy Grashan, umetisha sana mzee, lakini tufollow kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu, Wasafi TV. Subscribe YouTube channel ya Wasafi Media ili uwe wa kwanza kuzipata hizi updates na mastori kibao ya town. Mimi naitwa Philbert.